Nchi ya Kenya ikiwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sehemu kadha zimeunganishwa na kufaidika na nguvu za umeme. Imebainika kuwa zaidi ya Wakenya milioni 1 hutumia na pia kuzalisha kawi isiyo na madhara kwa mazingira. Serikali ya Kenya ikipania kuwekeza katika uzalishaji wa kawi safi ya bioethanol.
Bioethanol is now becoming a big use. Over a million or so people in our country are currently using bioethanol, and the policy of the government is also to expand the use of bioethanol because of the various benefits it brings, not just for cooking, but to our farmers and the value chain that it brings to the sugar farmers.
Uzinduzi wa magari na hata bodaboda zinazotumia nguvu za umeme unaaminika kuchangia pakubwa katika kuhakikisha kwamba jitihada za kueneza na kuunganisha nguvu za umeme katika maeneo kadha nchini zimeafikiwa, kwani mara nyingi magari haya yatahitaji maeneo kadha katika sehemu tofauti kuongezewa nguvu za umeme.
The other one is of course the EVs. You've heard His Excellency pronounce himself not long ago about how many number of EVs that we are going to promote in our country. By 2025, I think the vision and the policy document says that we'll have 5% of the two-wheelers and the three-wheelers in the country to be electric. There are several charging points that have come up, and this will enhance the demand.
Aidha, katika juhudi za kuhakikisha kwamba malengo haya yameafikiwa sio tu hapa nchini bali barani Afrika ambapo zaidi ya watu milioni 600 wamekosa nguvu za umeme, uvumbuzi na utumiaji wa rasilimali mwafaka za kuzalisha kawi iliyo safi ukipigiwa upato, hapa wafanyabiashara katika sekta tofauti wakiraiwa kuunga jambo hili mkono.
Continent-wise, as you are aware, we are 600 million or thereabout lack of energy, 970 million or thereabout, three-quarters of the African population don't have access to clean cooking. I mean, all this, despite the huge potential of renewable that the continent has, the economic benefits of tapping into the African continent's resources, whether it is in the renewable energy sector for lighting, whether it is in the food production sector. And so I will encourage you to emphasize the business need, the business element for generation to happen in order to light up Kenya and Africa.
Fredrick Wambua, Undugu TV.